What can wash away my sin?
Nothing but the blood of Jesus.
What can make me whole again?
Nothing but the blood of
Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Inua tu mikono yako as we sing. What can wash away my sin?
Nothing but the blood of Jesus.
What can make me whole again?
Nothing but the blood of Jesus.
What can wash away my sin?
Nothing but the blood of Jesus.
What can make me whole again?
Nothing but the blood of
Tuinue mikono yetu kwa Bwana. As we are speaking, what can make me whole again?
Nothing but the blood of
What can wash away my sin?
Nothing but the blood of Jesus.
What can make me whole again?
Nothing but the blood of Jesus.
Oh, precious
Precious is the blood that makes me white as snow.
My God, oh my God. Oh, precious
Precious
is the flow, is the flow, is the flow. Remazeketerebashanama. Oh, remazeketerebashana. Ni nini inaweza kutuosha? Oh, precious. The flow of the blood of Jesus. Remazeketerebashanama. Ramazeketerebashanama. We give you glory, we give you glory, we give you glory. No other font we know. Oh, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Oh, precious is the flow that makes us whole again. There's no other font that we know. Nothing but the blood of Jesus. What can make us whole again? What can make us right again? What can make us whole again? There is nothing but the blood of Jesus.
We are here because of your blood.
We give you glory, we give you honor, Lord. What can make us whole again? What can cleanse Us again. Rema zeke tereba shanama. Hakuna lingine, hakuna mwingine awezaye kutufanya upya Bwana. Rema shanama. Riba zeke tereba shanama. Riba zeke tereba shananiereba. We give you glory, Lord. Ni nani angeweza Bwana kutuosha? Ni nani angeweza kuacha utukufu wa babaye aje kwa ajili yetu Bwana? Tunasema ni asante Bwana. We acknowledge your power. We acknowledge your presence. We acknowledge the power in the blood of Jesus. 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 We glorify your holy name. Reba zeke tereba shanama. You are worthy, Lord. What can make us whole again? It is only your blood, oh God. Ni wewe unatusamea Bwana. Ulitupenda mfalme mwema, tukiwa wenye dhambi ukatufanya upya. Oh, pokea sifa zote mfalme. Rema zeke tereba shanama. Riba zeke tetereba. Riba zeke tereba shanama. Oh, precious.
Precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus.
Hakuna dawa ya makosa oh ya kunitakasa, hakuna mfalme mwema. Reba zeke tereba shana niereba. We give you glory, give you glory, give you glory, Lord. Reba zeke tereba shanama. We give you glory, give you glory. Hakuna oh dawa kututakasa Bwana ila damu yako mfalme. Reba zeke tereba shana niereba. Oh, hakuna dawa ya makosa Bwana. Reba sherererereba. Bwana, hakuna mwingine mfalme mwema Bwana. Hebu tafakari maisha yako. Hakuna dawa ingine ya makosa ila damu ya Yesu Kristo. Hakuna wa kututakasa ila wewe mfalme mwema. We give you all the glory, Lord. Rema zeke tereba shanani ya masanaba. Jibwage mbele za Bwana. We are here, the Lord, to make us whole again. Tupo hapa Bwana, utufinyange tena mfalme mwema kwa damu yako mfalme wa ajabu Bwana. You make us whole again, oh God. Rema zere reba shanani reba. Tupo hapa Bwana, Lord, by your mercies, oh Lord, delete our past, oh God. Through your blood, our past is deleted, oh God.
Hallelujah.
Bwana, Jana yetu mfalme mwema inafutiliwa mbali kwa damu yako mfalme. Magonjwa yanafutiliwa mbali na damu yako Jehova. Bwana, tunakutukuza mfalme mwema. Ukale umeisha, sasa sisi ni wapya tena, hakuna mwingine awezaye kutufanya upya Bwana. You loved us, O Lord, even though we were sinners, Lord. We give you glory and all the honor, Lord. Mwadhimishe Bwana, tell the Lord, He loved us before we knew love, we knew Him. He loved us, we were the candidates of hell. Our wages was to die. Malipo yetu ya dhambi zetu yalikuwa ni mauti, lakini yeye akatupenda, alituita hapa Bwana. Sio sisi tulikuja kwake, lakini yeye ndiye alituita. Rema zeke tereba shana nie mazanama. We give you glory and honor, Lord. Rima zeke tereba shanama. We give you glory and honor, Lord. We worship your holy name. Riba zeke tereba shanama. We give you glory and honor, Lord. Si sisi tulija kwake, ni yeye aliyetupenda. Kuna yule aliyetupenda, si kwa ajili ya mali, si kwa ajili ya fedha. Alitupenda hakujali dhambi zetu, alitupenda hakujali udhaifu wetu, alitupenda hakujali uchafu wetu wa dhambi. Akatuita, akatuosha, akatusafisha, akatutakasa. Emazie ketere bashanama. Riba zeketere bashana nienama. We give you glory, Lord. Mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Mwambie Bwana, nipo hapa unifanye upya mfalme. Rima zeketere bashanama. You are the one that we praise. You are the one that we adore. You are the one that we glorify. You are the one that we exalt. Pokea utukufu wote Bwana. Jibwage mbele za Bwana. Mwadhimishe Bwana, mwambie Bwana, nipo hapa unifanye upya kwa damu yako mfalme. Siku hii ya leo Bwana, ninapofanya niko mbele zako, ninapopata hii damu yako Bwana, nisamehe hasira, nisamehe uzinzi wangu, nisamehe Bwana uasi wangu, nisamehe Bwana uasi wangu Bwana, nisamehe dhambi zangu Bwana. Make me whole again. Reba zeke tereba shanama. Riba zeke tereba shanama. Rikayana mazieke tereba shanama. We are made worthy, Lord, by you, O Lord. Ema zeke tereba shanama. We give you glory and honor, Lord. How worthy is your name, O God. You are the one that we praise. You are the one that we adore. Rema zere bashanama. You are the one that we pray. You are the one we adore. You give the healing and grace. Gives healing and grace. You are the one that we pray. You are the one we adore. You give the healing and grace. One more time. One more time. Oh, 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 you are the one we adore. You give the healing to the sick, Lord, and grace to do mighty things. Our hearts hunger for you, Lord.
Patiana uponyaji Bwana na neema. Oh, you give the healing, you give the healing and grace. Anapatiana uponyaji kupitia damu yake Bwana. Anapatiana neema kupitia msalaba wake. Oh, you give the healing, Lord. Pigia Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. You are worthy, Lord. You are worthy. Continue praising the Lord. Endelea kupigia Bwana vigelegele na shangwe. Yesu worthy, Lord.
Hallelujah. Celebrate Jesus. Somebody celebrate Jesus. Hallelujah. Oh, wow. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Who could have thought that the Lamb could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. Hallelujah. Are you happy today that you are one of the souls that were rescued by Jesus? Hallelujah. As we are celebrating the cross today, as we are remembering what the work at the cross today, I just want us to be happy in the house of God. Hallelujah. Are we happy? If you're happy and you know, say amen. Amen. If you're happy and you know, say amen. Amen. If you're happy and you know, and you really want to show, if you're happy and you know, say amen. Amen. Kamau, kama unaweza niwekea in the book of First Peter chapter number 2, First Peter chapter number 2, verse number 24. Hallelujah. We are happy, right? And you want to praise our God as we are remembering the good work at the cross. Hallelujah. First Peter chapter number 1, chapter number 2, verse number 24. Sorry. Thank you. Hallelujah. Can we read it together? Are we able to read all together? Okay. 1, 2. He himself bore our sins in his body on the tree, so that having died to sins, we might live for righteousness. By his wounding we have been healed. Hallelujah. Can I hear a celebration of somebody who has been healed in the house? Somebody celebrate the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Oh, wanavyombo tuende. We want to dance as we praise the Lord. Hallelujah. Damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, damu iliyomwagika pale msalabani Kalvari, hiyo damu yanitosheleza, hiyo damu yake Mwokozi, Yanitosha, hiyo damu. Yeah. Hiyo damu, hiyo damu, yanitosha, hiyo damu, hiyo damu, yanitosha, hiyo damu yake Mwokozi. Somebody celebrate Jesus. Put your hands together for Jesus. Hallelujah. For he bore his sins on our behalf. Hallelujah. And because of the work at the Calvary, we are free today. And we can praise anyhow. Hallelujah. We have been taught to praise and to sing and to worship anyhow. Hallelujah. It's because of the work that was done at the Calvary. Hallelujah. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Ah! Twende pole pole namna hii. Peleka mikono vizuri. 1, 2, 3, twende.
Ni kazi ya thamani yake Yesu. Oh. Tumesamehewa, amelipa yote. Ni kazi ya thamani yake Yesu. Geukia jirani, geukia jirani yako ukimwambia, tafuta neighbor, unamwambia tumesamehewa dhambi. Mtu amepata neighbor. Okay. Yeah. Oh, lo, lo, lo. Tumesamehewa, tumesamehewa dhambi. Amelipa Bwana. Amelipa yote Bwana. Oh, ni kazi ya thamani yake Yesu. Oh. Baba, nimesamehewa, nimesamehewa dhambi. Amelipa Bwana. Yote Bwana. Mimi nimesamehewa. Ya thamani yake Yesu. Kwa Mwokozi. Shout unto Jesus. Somebody shout unto the Lord. Hallelujah. Unapiga kelele kama mtu ambaye amesamehewa. Hallelujah. Mimi nimesamehewa. Mimi nimetakasika. Mimi nimeoshwa dhambi. Somebody celebrate the Lord. Hallelujah. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens, oh, unto Jesus, for he cares. Cast your burdens unto Jesus. Yeah. Cast your worries unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for. Cast your burdens unto King of Kings, for he cares. Oh, cast your burdens unto Jesus, for he cares. Oh, higher, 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 higher. Oh, higher, higher,
Shout to the Lord. A bigger one, bigger than that. Hiyo sio shauti ya mtu ambaye amesamehewa dhambi, si ya mtu ambaye amelipiwa deni. The shout of somebody who is free. You know there is a song that is sung in my language kwamba anaweza teremka na apande na sijui aende wapi na asiulizwe na mtu kwa sababu hana deni. Unaamini kwamba huna deni? Unaamini umelipiwa yote? Shout to the Lord. Asante sana wa praise and worship. Tuwapongeze as we take our seats. Tuwapigie makofi kwa sababu ya kutuongoza vizuri for our praise and worship. Pia tupigie makofi our instrumentalists. They are a wonderful team in our church. They are wonderful. They are wonderful. You also look wonderful as you sit there. Na by the way, sikuwa najua kwamba church iko maridadi hivyo kutoka hapa mbele. It looks beautiful. It looks wow. Hebu ambia mwenzako, the church looks beautiful. Sasa hiyo umemwambia maoni yangu. Sasa hebu mpatie maoni yako sasa vile unaiona. Sasa hapa Ezra Generation. Ezra hoye. Hapa tuko na kibarua. It looks very beautiful hapa mbele, lakini kuna vile kule nyuma kuna kitu imebaki na tukapewa hilo jukumu, na sio bishop alitupea hilo jukumu. Hiyo ni nadhiri tuliweka na Mungu wakati ambapo bishop alituambia kwamba tutanunua viti na tukasema ndio. Hiyo ni nadhiri tuliweka na Mungu kwamba tutarembesha nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bado ninaposimama hapo mbele bado nimeokoka na Mungu ameendelea kunilinda, amekuwa nami juma hilo lote. Ijapokuwa sijaweza kufika kanisani, roho yangu bado imekuwa imara katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nawe natumai kwamba Mungu amekujalia, ijapokuwa wiki yako imekuwa na kupanda na kushuka, roho yako iko imara kwamba kunalo tumaini. The Bible tells us in Jeremiah 29:11. Na ningewekea hiyo verse kwa sababu mara nyingi huwa tunaisoma. I don't know whether we ever thought about it. Niwekee Jeremiah 29:11. Jeremiah 29:11. It tells us what the Lord thinks about us. One day I was teaching the teens na swali ambalo tulikuwa tunajiuliza is, does the Lord know me? Because mara nyingi tunasema kwamba we know the Lord. But have you ever asked yourself whether the Lord knows you? So Jeremiah 29:11 inasema, for I know the thoughts that I think towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you a future and a hope. Bwana Yesu asifiwe. Another translation says that the thoughts to give you a future, your welfare, to give you a future of welfare and not of destruction. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba Mungu anatuwaza vyema. The Lord knows us and he thinks well of us. It doesn't matter. Haijalishi yale ambayo unapatana nayo katika juma mzima. Haijalishi nani ambayo unapatana naye. But know that the Lord knows you. The Lord knows you. The Lord has plans for you. The Lord has destined you because he has chosen you. Bwana Yesu asifiwe. Na natumai tunapoendelea hivyo pia tunaombea nchi yetu kwamba nchi yetu ikawa na amani. You know, our politicians that we have in Kenya, they make a wave, a wind. And when that wind sweeps, unfortunately, it doesn't sweep them. It sweeps the citizens of the country. Kwa sababu wale ambao wanafanya kazi mahali ambapo kuna vikundi, wanakuwa watu wengi. You can tell me that for the last one week, the debate from Monday to Friday imekuwa Gachagua. Na kila mtu ako na msimamo wake ambao wako nao. Kuna yule ako pande hii na yule ako pande hii. Na katika hiyo misimamo unasikia mpaka maneno imerushanwa huko katikati. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akatusaidia kwamba tusikawe watu wa vikao kama hivyo, ambavyo tutabeba the winds of politics, tuziweke ndani ya roho zetu, tuondoe neno la Mungu, imani ya Mungu na our hope for the future. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue hii nafasi kurudisha shukrani kwa our bishop and reverend kwa hii nafasi, pia kwa ofisi ya wazee na everyone kwa jumla kwa sababu ya kuniruhusu nisimame hapa mbele yenu. Ni Jumapili ingine njema na wakaribisha katika ibada yetu ya leo. Ambia mwenzako karibu sana. Muongezee kile ambacho huwa tunasema kwamba ni above only. Yes, wakati ambapo tulihubiriwa mambo ya above only, it did not end with that day. It is not that day that we were above only. It is from that day onwards kwamba mambo yote ambayo tutafanya yatakuwa above only. I want to give a chance for our presentations, na nataka nianzie na our church choir, niwakaribisha hapa mbele ili waweze kutuhubiria na nyimbo zao tamu. Choir, karibu sana. Na wanapokuja, iwapo uko na any presentation na haijafika hapa kwa saa hii, siku yetu it has so many things. Kwa hivyo naomba tu niweze kufanya na hizi karatasi ambazo zimefika.
Ndiyo Pasaka kweli, maana yake kwetu ni ukombozi. Bwana Yesu alitamani sana kuishiriki kabla ya kufa. Pasaka, ndiyo Pasaka kweli, maana yake kwetu ni ukombozi. Bwana Yesu alitamani sana kuishiriki kabla ya kufa.
Akawatuma wanafunzi waende wakaandae.
Pasaka ili apate kuila,
Mwanafunzi mmoja alishapokea rushwa,
ili apate kumsaliti Yesu.
akawatuma wanafunzi waende wakaandae.
Pasaka ili apate kuila,
Na mwanafunzi mmoja alishapokea rushwa.
ili apate kumsaliti Yesu.
Roho yangu,
Roho yangu, roho yangu mimi ina huzuni kiasi cha kufa. Ketini hapa mkeshe nami, yule msaliti karibu kufika.
roho yangu,
Roho yangu, roho yangu mimi ina huzuni kiasi cha kufa. Ketini hapa mkeshe nami, yule msaliti karibu kufika.
Inawezekana wewe unamsaliti Yesu.
Kwa matendo yako unayofanya,
Unaposhiriki meza, ujichunguze kabisa.
kama kweli wewe unastahili.
Inawezekana wewe unamsaliti Yesu.
Kwa matendo yako unayofanya,
Unaposhiriki meza, ujichunguze kabisa.
kama kweli wewe unastahili. Roho yangu, roho yangu mimi ina huzuni kiasi cha kufa. Ketini hapa mkeshe nami, yule msaliti karibu kufika.
Vyema. Kwa nafasi hii nataka niwapatie wale wote ambao wako na shukrani. Ruth Wachira, na iwapo pia wewe uko pamoja nasi na uko na shukrani, unaweza ukajiunga naye ili shukrani zetu zipokelewe pamoja. Wanapokuja hapa mbele pia Dominion Dancers, muwe tayari. Ruth Wachira, karibu.
Bwana asifiwe. Praise God. Asubuhi njema nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana. Nasimama mbele zake Mungu nikiwa na shukurani sababu niko na wiki kama saba sijakuwa hapa kanisani, nilienda leave kidogo, lakini vyenye nilienda sijarudi hivyo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nashukuru Mungu katika hii safari tumeandamana, amekuwa pamoja nami, amenishikilia hata wakati wa kujifungua alikuwa pamoja nami. Bwana asifiwe. Na ninamshukuru sababu tangia nibebe huu ujauzito tumeandamana na Mungu, amenizungumzia mambo mengi, amenielekeza. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nikisimama mbele zenu, moyo wangu umejawa na shukurani mingi na hata furaha. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo mbarikiwe sana. Nimebarikiwa na mtoto msichana ambaye namuita Esther, Esther the intercessor, Esther the prayer warrior, Esther the international preacher, Esther the prophetess. Hiyo ndio majina yake. Na kwa hivyo nashukuru Mungu sababu ya hiyo neema. Najua hiyo siku tulienda wengi, wengine wakarudi mikono mitupu, wengine hawakutoka katika hiyo chumba cha upasuaji, lakini mimi nashukuru Mungu sababu aliandamana pamoja nami. Praise God. Niko na msichana wangu mmoja, tuko na yeye Joy, ndiye tumekuja kushukuru na yeye. Na nimebarikiwa na watoto watatu sasa, niko na Joy, niko na Ian, na Mungu awabariki na awatendee mema.
Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi kwa sababu ya baraka zake. Congratulations, Sister Ruth. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Kwenda na kurudi ikiwa na kipawa cha mtoto imegharimu mkono wake Bwana. Tuweze kwenda mbele zake Bwana, tushukuru pamoja na yeye katika jina la Kristo Yesu. Tunapenda kuliheshimu jina lako Bwana na kulitukuza adhuhuri ya leo. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu ya uwezo wako mkuu juu ya maisha ya dada wetu. Umekuwa pamoja na yeye Bwana, umemlinda na kumuhifadhi. Bwana, tunaliheshimu jina lako, na tunapomuona Bwana tunaona uwezo wako, tunashuhudia ukuu wako katika jina la Kristo Yesu. Umbariki na mtoto ambaye amemuita Esther, na Bwana tunakushukuru kwa sababu ya kipawa hiki ambacho umepea dada wetu. Hakika hakuenda na akarudi bure, lakini Bwana umemlinda na kumuhifadhi na umesaidia mtoto huu kuendelea Bwana akiwa na afya. Jina lako liheshimiwe. Kama kanisa tunaungana pamoja na yeye kukuheshimu na kukutukuza kwa sababu ya matendo yako ambayo ni ya ajabu, na tunamkaribisha mtoto huyu katika nyumba yako ya kwamba Bwana utamlinda. Kama kanisa tunatangaza ya kwamba mtoto huyu atakuwa akiwa na nguvu, uwezo wako na nguvu zako zitakuwa juu ya maisha yake katika jina la Kristo Yesu. Kila siku itakuwa siku ya baraka, itakuwa siku njema, maana Bwana ni baraka kwa jamii hii katika jina la Kristo Yesu. Hivyo Bwana tunaomba ukaendelea ukiinua jamii hii, ukaendelea ukibariki jamii hii hivi kwamba hawatakosa lolote lililo jema kwa sababu ya kipawa hiki cha mtoto ambao umewabariki nayo katika jina la Kristo Yesu. Tumpokea mtoto huyu na tukushukuru.
Yeah. Elijah John. Yeah. Shot baba, shot baba, shot baba. Ah, neke man. Hapa neke gosho neke man. Ah, neke man. Hapa neke gosho.
Say P we that.
Hapa neke gosho kegosho kegosho. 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 Aya twende kegosho kegosho. Twende kegosho kegosho. Twende kegosho kegosho. Hapa neke gosho kegosho. Iyo.
Kaiye oroso.
Guy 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 guy. Guy. Guy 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 guy.
Kaiye oroso.
Guy.
Kate kama Pele, juu baraka ni kibao kamchele. Oya nyuma hadi mbele. Mbona sisikii kelele? Hatusikate kama Pele, juu baraka ni kibao kamchele. Oya wacha usoro, tigana na toro, katika na ngoro, like there's no tomorrow. Wacha usoro, tigana na toro, katika na ngoro, like there's no tomorrow. Nekemani, hapa ni kegosho nekemani, nekemani, hapa ni kegosho nekemani, hapa ni kegosho kegosho kegosho, hapa ni kegosho kegosho kegosho, hapa ni kegosho kegosho kegosho, hapa ni kegosho kegosho kegosho. Haya twende kegosho kegosho, twende kegosho kegosho, twende kegosho kegosho, hapa ni kegosho kegosho. Gai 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 gai. Andũ a Ngai, Jesũ nĩ mwega. Ana Ngai, Jesũ nĩ mwega. Watu wa Mungu, Yesu ni mwema. Watoto wa Mungu, Yesu ni mwema. Sifa ni kwake. Sifa ni kwake. Hapa ni kegosho kegosho kegosho. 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 Haya twende kegosho kegosho. Twende kegosho kegosho. Twende kegosho kegosho. Hapa ni kegosho kegosho.
Tule darama, takaringaringa.
Yeah.
Tule darama, takaringaringa.
Wagithomo.
Tule darama, takaringaringa.
Wagithomo.
Tule darama, takaringaringa.
Wagithomo. Amen. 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 Amen.
Asante sana wana Dominion Dancers kwa wimbo wenu. Although mmetu short change kidogo. Hizo drums nilikuwa nafikiria mnaangusha kigosho, sisi wote tuamke. Praise God. Tumefika wakati mwingine wa matangazo na nataka nimwalike my elder, Elder Peter Iraya, ili aweze kutuelekeza.